Twende sawa. Tuanze baada ya kushambuliwa kwa hiyo tempo na baada ya kupatikana kwa huyo mtoto ambaye hakusema kitabu kiko wapi. Hapa ndiko tunakwenda kuanza pamoja. Basi tuanze pale baada ya kupatikana kwa mtoto huyo ambaye inasemekana huyu mtoto anafahamu historia ya hicho kitabu na anafahamika mtoto huyu kwa uwezo aliokuwa nao, anajua kukisoma kitabu hicho. Haya, leo baada ya bwana mdogo kuto kusema ukweli, kuna baadhi wanahitaji kumtoa sadaka huyu mtoto. Hey, bala, nakwambia ni shida shida kwelikweli mzee. Panga iko pale pembeni, ikiwa kama yuko tayari kusema basi watammaliza leo namna hiyo. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa hawakuridhika kuona huyu mtoto anatakiwa uawe hii leo. Walitamani kuweza kuona huyu mtoto analindwa na kusaidiwa, kwa sababu ni taifa la baadaye, tegemezi la taifa la baadaye mtoto huyo. Sasa mzee wakati huo ndo anateremka bwana mkubwa kutoka ndani huko kwa ajili ya kuweza kuzungumza kabla ya sadaka haikuweza kutoka kwa mtoto. Nakwambia leo ni shida mzee. Bwana mkubwa alisogea mpaka pale alipokuweko dogo. Nakwambia leo ndo siku ya kuweza kukamilisha kila kitu hapa. Akadumba yote itapigwa hapa. Basi mzee alianza kutambika baada ya kugundua leo ndo siku ya wao kuweza kutimiza malengo yao, baada ya kuwa mtoto huyu walimlazimisha mara nyingi tu kusema, mwisho wa siku wa kuongea chochote. Lakini pembeni kuna bwana mdogo mmoja ambaye alikuwa hakuridhika kuona kwamba huyu mtoto leo anauawa, na baadhi ya jopo la watu wachache tu ambalo lilikuweko hapa walikuwa hawakuridhika kuona bwana mdogo atauawa siku ya leo. Lakini wakati huo sasa kuna gari moja, msafara ulikuwa ukiingia katika hili eneo kutaka kuhakikisha kwamba wanampata yule mtoto na wao pia. Bwana. Haya mzee, taarifa tayari imeshatoka, wasonge mbele kuhakikisha kwamba wanampata na wao yule mtoto pia. Haya baba, nakwambia ni kimbembe. Wameshasogea katikati na kule kamati inapata kuendelea na mambo kama kawaida. Otaro wameshasogea pale kati. Kuna kitu maalum cha kwanza kilitumwa ili tu kila jambo linalopata kuendelea hapa lifike kwa kiongozi wao aliyepata kuweza kuwatuma, anaitwa Mr. Lee Tiger. Cheki balayo. Bwana Tiger yuko kwake ametulia wakati huo anasikilizia itakavyokuwa. Vijana wake ambao wamekwenda katika kazi, vipi kazi inakwenda poa ama wamefeli upande fulani. Anashuhudia yule bwana mdogo ambaye alikuwa akimhitaji yuko hapa pia, na vijana wake tayari wamefika katika sehemu husika. Kazi ifanyike mara moja.
阿九，留下宿主，他人都杀了吧。
Anasema nataka haraka mshambulie, na huyo mtoto namtaka mzima. Pale pale mzee, linda walinzi. Walinzi wakaamrishwa wapate kulinda haraka. Ngoma imechacha namna hiyo. Bebea. Bwana. Se. Bomba zikatolewa. Namna hiyo, nyororo ikakatwa. Sasa bwana mdogo anataka kumlinda mtoto asichukuliwe na hiki kikosi pia. Kumbuka ni moja kati ya dogo ambaye naye alikuwa hayuko tayari huyu mtoto atolewe sadaka. Tusome mambo kwanza. Vita ikaanza pale pale. Kwambia ni kasheshe. Ala. Woo! Mambo yalichenji pale pale. Binti alikamata beto, kamata panga. Hey! Mzee anakimbia na mtoto ndani kwa ajili ya kulinda maisha ya mtoto pamoja na maisha yake. Binti anawasha moto. Moto moto kweli kweli. Hey, hey. We!
Pigwa bomba, binti kakwepa. Eh bwana. Twende sambamba. Mama anataka kusepa, kaona mambo ni mazito. Maji marefu haya. Hey.
对了，那边。
Ingieni mle ndani haraka. Namtaka mtoto. Zana kimbia na mtoto. Jengo limeshafunguliwa. Jaribu kujihami vile vile mzee. Babu! Kimbia mpuswe. Akapewa nzito mzee. Yaani mpaka masikio alikuwa anasikia nyenze. Hey, hey. Babu! Babu tayari kashapigwa ngoma nzito. Pale pale mzee alipoteza fahamu. Sasa dogo anakimbia. Wameshaambiwa na yule bibi wamkamate mtoto.
快上车！小心！
Gusa nondo akapigwa chuma pale pale. Ah, hey, hey. Bala.
别管他们，赶紧走吧。
Haya. Wataro anapotea. Firimbi zinapigwa. Dogo ameshamdhibiti huku ndani. Ah! Pigwa bomba. Hey, hey, hey. Akwambia humu ndani mzee mziki wake usipime.
我就知。
Hasa dogo anaulizwa babu yuko wapi, anasema babu tayari ameshamtandika ngoma nzito huko.
你快看看三叔公吧。
Na tayari wengine wameshakimbia. Wamefeli kumpata mtoto. Sasa kumbe hata huyu babu naye alikuwa anamtaka yule mtoto ampate.
血脉
Alikuwa amejipenyeza katika kile kikosi.
宝刀现世，得天下。
Anasema hakika sikutegemea kama ngome ingeweza kubadilika kufika hali kuwa ni mbaya kiasi kile.
你看看
Huyu mtoto tunampataje?
我看，
Babu, tunahitaji kumpata huyu mtoto, lazima ulijue hilo.
这赏金呐，这赏金都已经，
Sasa naendelea kujiuliza tunampataje huyu mtoto?
既然已经得到，
Na tumeondoka tumemwacha pale yule mtoto.
不能放弃。
Lazima tupambane kwa njia yote tumpate yule mtoto.
会提前定位到你。
Anasema lazima tufanye hivyo ndio.
那
Lakini umeona mwenyewe moto uliowaka pale.
好好的在这儿，
Ah, tuendelee kuwa ni wajinga, tutashindwa kuweza kutoa majibu ya msingi kule kwa mheshimiwa.
天狼山这3个月，那就
Na kumbuka tulishaahidiwa donge nono pindi tukimpeleka huyu mtoto.
你知不知道你消失这3个月，我们有大把年纪，你万一
Babu, unataka kunikera sasa. Lazima ujue kwamba lazima tarudi kumfuata yule mtoto.
道不知道。
Mzee anasema tayari nimeshachoka. Hali ni mbaya.
这次事情，
Sasa wanarudi ndani kwa ajili ya kujadiliana hapa.
我认为祭祀应该延期，小时期暂由三叔看管。
我不同意。狼族百年才行一次祭祀，你说延后就延后，这让我们怎么跟族人交代？
是啊，应圣使，规矩不可乱。现在最重要的是找宝物替代天狼刀，完成祭祀。
应该延期，小时期暂由三叔看管。
Anasema mheshimiwa,
我不同意。
lazima ufahamu ya kwamba huyu mtoto alikuwa hakuna haja ya sisi kuweza kumfanya chochote, kumfanya kitu kibaya.
交代。
Mzee anasema unajua wewe tuna malengo gani sisi juu ya huyu mtoto?
规矩不可，宝物替代。
Ama unaropoka tu, huelewi chochote.
是啊，
Wanaanza kumlaumu huyu mzee.
我不同意，规矩可不能乱，就同意，就是别吵了。
Inatosha.
先听听应圣使怎么说。
Maisha ya mtoto yako katika mikono yetu.
是各位都很期待祭祀，
Anasema niko tayari kuweza kupambana kusimamia maisha ya huyu mtoto katika kila hatua.
但是丢必用费
Na ningeomba nyote mliokuweko hapa muelewe jukumu la kumlinda huyu mtoto. Haya maisha yake yanayachukua mimi katika mkono wangu.
是天狼刀，
Na nisione mtu yote anakuja kunipinga katika hili.
Basi hakuna jinsi, wanakubali tu.
知命下山，
Maana tayari ameshaona mambo ni mazito, ni bora washirikiane na huyu bwana mdogo baada ya kuona tayari ngome ishakuwa ni ngumu hapa.
一下安宁。一个月之后便是同一个月为期，
Anasema hamna shida, itatulazimisha ama talazimika kuweza kumlinda kwa sasa huyu mtoto, hakuna namna.
自行行事，我绝不过问。各位，
Jamani, tunahitaji ushirikiano.
即使我们缩短祭祀年，
Ulisema utalisimamia jukumu la kulinda maisha ya huyu mtoto,
就依圣使所言，
tunamwachia yeye ili jukumu.
一个月为
Tunahitaji maisha ya huyu mtoto yawe katika mikono yako. Sawa. Unajua walikuwa na mipango ya kutaka kummaliza huyu mtoto, lakini sasa wamegundua kwamba kuna baadhi ya vitu hawajavipata, hawawezi wakammaliza. Wasimame imara kumlinda. Haya, wazee ndo tayari wanasepa huko.
我去
Hebu endesha gari taratibu binti bwana.
一次，
Una spidi spidi vipi bwana, unaweza ukaleta matatizo bwana.
一票大，然后再金盆洗手。
Endesha taratibu gari bwana. Lazima ufahamu tuna jukumu la kuweza kumpata ule binti, tumpate ule mtoto tumpeleke kwa bwana Lee Tiger.
再重新开始。
Sasa unapoanza kuendesha gari ovyo tukipata na ajali inakuwa
拿您的生命开玩笑。
哎，
Babu, kuna kitu ambacho huwa nakifikiria.
已经大乱，我们正好，
Babu anasema tayari nimeshajua kila kitu. Hofu yako iko wapi?
什么问题都成
Nina imani kama taweza kukaa pamoja tutampata huyu mtoto, hamna shaka yote.
了，也就这么一个小小的愿望啊。
倒也不是不可以。
Sawa, haina shida, nimekuelewa.
这票好好测。
Kama unaamini basi, alisema hamna shida, kama unaamini tutampata, haina shida, tutampata tu.
的，
Hey. Babu anamwambia nyie ondoeni shaka bwana. Sasa yule mtoto ni huyo. Dogo amewekwa huku ndani. Bwana mdogo anakuja ndani pia. Anakuja ndani bwana mdogo Yimao. He, dogo kajifanya kulala. Yimao alimwonea huruma huyu mtoto. Na tayari ameshaambiwa mtoto huyu atakuwa katika mikono yake kwa sasa. Ilibidi amfunike, akiamini kwamba tayari huyu mtoto amelala. Dogo kumbe alikuwa anamzuga Yimao. Hey, ameshapanga plani za kutaka kutoroka. La, akabeba kilicho chake, anakamkoba kake mwenyewe akakabeba, kakatupia kwa mgongoni huko, akafunga vizuri kamba yake ni ile shuka, anataka kutoroka. La, hey. Mtoto ni balaa huyu. Dogo akaona hapana, lazima apate kajitunda kidogo. Beba tunda lake mwenyewe anasepa, anapotea. Ana yeye. Hey. Shida. Huyo dogo anasepa. Woo. Haya. Sasa ameshafika chini. Nataka kutoroka. Sasa kumbuka ule msafara bado una malengo ya kumpata ule mtoto tu. Bwana mdogo huyu hapa mwite Yimao. Takuwadhibiti. Akawapiga pini kwa mbele huku. Hasa ndo alikuja kuvamia pale.
就是他。
Anasema wanamuona mjinga, mvunjile mbali miguu. Hey, hey, wamvunje miguu. Wataweza kweli? Eh bwana, huyo dogo akadaivu chop. Fast akaingia ndani. Piga kitu mtu mpaka nje. Hey. Say. Piga piga vitu balaa. Pigwa mtu wa pili nje. Sasa akabaki na binti ndani. Akamzibisha dereva. Akamzibisha dereva. Akapigwa beto huko. Dogo ametolewa nje. Gari imeegepa, imesepa. La. Lakini amebaki na kidani cha binti.
Lazima mfuatilie yule binti ajue ametokea wapi. Sasa wakati huo upande wa pili kuna gari moja ilikuwa inaingia hapa. Mtoto mmoja anawindwa na takriban jopo la watu kama kikosi cha watu watatu mpaka wanne.
怎么回事啊？
Ambe gari vipi tena? Inazingua gari imekuwaje?
这下去看。哎，怎么回事？
Wae mjo bwana.
灭火！
Ah, mimi sio dereva na sina utaalamu wa magari bwana. Sasa gari ishazingua. Ambia si nilikwambia ufungue bonnet.
偷东西都敢，
Haya, nimekwambia utoke upiange puyange mio.
影响我在偷东西的
Acha mambo yako bwana. Unashindwa kuelewa hata majukumu yako ya kazi bwana. Wewe vipi?
修车。
Ah, hemjo.
修修修。
Mbea mimi sifanyi kazi hiyo bwana, sijawahi kupitia mambo ya makaini kami. Hey. Chomoa kisu. Anamuuliza sasa, hicho kisu ni chani? Hicho kisu ni chani? Najua ulikuwa ushaogopa. Ulishaogopa, ulijua nataka nikutumbua utumbo.
那个大哥，
Anamwambia ndugu yangu, hiyo shida ni ya nini?
修车不重要。
Achana nayo, nikwambia hadithi moja.
来，老弟，我跟你说两句话。
Mbele tulie kwanza hapa hapa, tule upepo kidogo. Unajua itapita gari itatupa msaada.
到鱼，
Gari ndio itapita, gari itatupa msaada. Wakati ule dogo anatoroka sasa. Dogo ndo anatoroka.
总年轻有为。
Na hao huku nao tayari wamefika katika sehemu yao ya kazi.
好，伯父，您过奖了。
Ambia mheshimiwa Mr. Lichi, nimefurahi kuweza kuona.
有幸啊。
爸爸一直都说想看看华生的藏品。
Baba anasema nadhani nilikuwa nimesahau kukumbusha, huyu ni huyu bosi tunayepata kuweza kumtumikia, huyu hapa ni ndugu yake wa karibu.
哦，这
当然可以，等一下你一起去吧。
啊，我就不去了，我有点累了，想歇会儿。
怎么了？你哪里不舒服？
没事儿，我就是累了，睡一觉就好了。
哦，
哎，那你歇一会儿，晚上我们还要回家呢。
Binti yangu anasema lazima ufahamu, mwambie ukweli kuhusiana na kazi ambayo inayopata kuendelea.
关系的，伯父，休息一会儿吧。
Ambia mzee usio na shaka yote.
国人，你就带我爸爸好好转转。
好，伯父，我带你去参观一下。
啊好。
Anamwambia binti asiwe na shaka yote, atulie tu.
周晓。
Ambia usijali bibi, kila kitu kitakuwa sawa. Binti amefeli. Wamefeli ile kazi. Haya. Sasa wanataka kupanga plani ya pili. Wanapangaje plan? Katika lile jengo sasa kuna mission moja wanataka waweze kuifanya. Wanafahamu katika ile jengo kuna ramani kubwa, ramani moja yenye thamani kubwa. Wanataka waiibe bila kumshirikisha bosi wao mwenyewe Mr. Lee Tiger ambaye ndiye kiongozi wao. Wanataka wakaibe ile ramani. Wanataka wapige fedha mara mbili wakiwa wanajua kabisa kwamba kama atamwambia bwana Lee Tiger wamemkosa yule mtoto watakosa fedha. Wanataka wamwibie Mr. Lee Tiger katika ofisi yake. Hey. Hey, hey, hey. Ni shida hiyo. Kwambia ni shida kweli kweli. Binti yuko. Aya, sasa wanapanga plani ya kutaka kumwibia bwana Lee Tiger. Binti kashabeba bomba, nataka kuelekea katika mishe kule. Mzee anacheki muda, ndani ya dakika 5 kazi hiyo imekwenda. Tuangalie kama watafanikiwa plani yao ama inakuwaje. Wanataka kumwibia Mr. Lee Tiger. Hatujajua kama wataweza kumwibia Mr. Tiger ama inakuwaje. Wanataka kujaribu kumwibia bosi wao. Baada ya kugundua wamefeli kumleta yule mtoto katika mikono ya bwana Tiger, wanataka wajipoze kupitia ramani iliyokuwekwa katika mikono ya bwana Tiger. Hem, tuangalie kinachofuata nini hapa. Twende sambamba katika sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza hii hapa.
Wolf Dynast. Katika sehemu ya kwanza tu ni pale Universal Studio. Twende sambamba katika tone fata. Bye bye.
刀锋剑雨，斩不断宿命的力。苍茫天际，何处是我的归期？天地浩劫，我依然伫